Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu uketie mahali palipoinuka, mwingi wa rehema, mwingi wa fadhili, wewe uliyekuwepo tangu awali, uliyeko sasa na utakayedumu kuwepo milele yote, tunayo kila sababu ya kuja mbele zako kwa moyo uliojawa na shukurani, kwa mioyo ya unyenyekevu. Tuzidi kuziimba sifa zako, tuzidi kulihimidi jina lako, tuzidi kukimbilia ulinzi wako, kwani wewe ndiwe mweza wa yote, wewe ndiwe Alfa na Omega, wewe ndiwe Mungu wa miungu, wewe ndiwe mwamba wa miamba.
Asante kwa kibali hiki ambacho umetupatia kuwemo nyumbani mwako katika asubuhi ya leo. Asante Baba kwa ulinzi na uongozi tangu tulipoagana katika ibada iliyopita mpaka kuifikia siku ya leo. Bwana, ukatuwezesha ukatupatia kibali cha kuwepo mbele ya madhabahu yako iliyo hai. Hatuna budi kushukuru kwa wingi wa fadhili zako. Asante isiyokuwa na mwisho Bwana Mungu Mwenyezi, tazama tuko mbele zako, tunaomba utupatie utiari wa kulipokea neno lako takatifu litakaloachiliwa juu ya madhabahu yako iliyo hai asubuhi ya leo. Wezeshe Roho wako tuliyempokea siku ya kuidhinishwa kwetu akapate kutenda kazi ile iliyokusudiwa asubuhi ya leo ndani ya mioyo yetu. Mungu Mwenyezi, tujalie ulinzi na uongozi katika ibada hii, tuianze nawe na tuifikishe katika hatima yake tukiwa pamoja nawe. Lakini zaidi ya yote Mungu, zidi kutufanya tuwe wa kurudishia sifa na utukufu, kawe na mioyo yenye shukurani, mioyo yenye tumaini kwa wingi wa rehema zako na fadhili zako unazozidi kutujalia. Mungu Mwenyezi, tazama tunapoianza ibada hii, inawezekana wapo wengine ambao hawajafika, lakini wanayo nia na matumaini ya kujumuika nasi, hatuwasahau. Lakini pia tunakumbuka kwamba katika kuingia katika ibada hii, Bwana, tazama wana wako wamekuja na mahitaji tofauti. Wale wenye uhitaji Bwana wa kukombolewa kiroho, basi kupitia ibada hii ruhusu Bwana neno litakalohubiriwa, lakini kwa wingi wa msamaha wako wa dhambi utakaotolewa, Bwana, wana wako akapate kuupokea ukombozi huo. Mungu Mwenyezi, tunazidi kuwaombea vyombo vyetu vibarikiwa ambao wanatuongoza kiroho, zidi kutupatia muunganiko ulio wa pamoja, daima tudumu katika umoja kama wewe Mungu ulivyo katika umoja pamoja na Kristo, lakini na Mungu Roho. Mungu Mwenyezi, hatusahau kuwaombea viongozi wa vyama na serikali ambao wanazidi kutuongoza katika taifa letu, katika dunia, katika wilaya na katika mitaa zetu. Mungu Mwenyezi, zidi kuwajalia hekima na maarifa ili wazidi kutuongoza kwa haki na kwa usawa, tuzidi kupokea amani tulionayo na tudumu katika kukutukuza wewe. Mungu Mwenyezi, tunakuomba uzidi kutukirimia yaliyo mengi yenye kutufaa na yenye kutupendeza. Utusikie tunaomba ni kupitia katika jina la Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Wapendwa wana wa Mungu, niwakaribishe katika ibada yetu ya asubuhi ya leo, na tutaongozwa na neno kutoka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 20 aya moja tu ya 6, nami nitaisoma. Huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000. Naomba kusanyiko tukae. Karibu kwaya kwa wimbo wenu mmoja, kuandaa njia.
Pendwa wana wa Mungu, niwakaribisheni nyote katika ibada hii ya kwanza, lakini nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uzima, akatujalia tena kuwemo nyumbani mwake asubuhi ya leo. Sio kwa uweza wetu, sio kwa mali zetu, sio kwa nguvu zetu, bali ni kwa rehema yake. Wapendwa wana wa Mungu, neno letu tulilopokea katika asubuhi ya leo ambalo limetoka katika kitabu cha Ufunuo wa Kwanza, kitabu cha mwisho kabisa katika Biblia yetu takatifu, kitabu ambacho kinapatikana katika Agano Jipya, ambacho kiujumla kimebeba juu ya habari ya mambo yajayo. Kiujumla kimebeba habari ya mambo yajayo, ambayo hayo mambo hakuna mwanadamu ambaye amekwisha kuyafikia, kwani zama zake bado. Lakini leo tunazidi kuyafundisha, tunazidi kuyafundisha mambo ya zama zijazo ambazo hatujazifikia. Wapendwa, Yohana anafunuliwa akiwa katika kisiwa au niseme akiwa gerezani katika kisiwa cha Patmo, na baada ya kufunuliwa mambo yatakayotukia hapo baadaye, na malaika anamwambia andika. Sasa ndio maana tunaopokea waraka huu juu ya mambo yajayo. Kuna misemo mingi wanasema yajayo yanafanyaje? Yajayo yanafurahisha, na walio wengi wanasema ambaye yuko mbele yako huyu hana shida, shida ni huyu aliyeko nyuma yako. Kwa hiyo ya nyuma tunaweza tukayaona kwamba ya nyuma yalikuwa kiasi fulani ni ya kutukatisha tamaa, lakini yajayo, hebu tujipe moyo, tutambue kwamba yajayo yanafanyaje wapendwa? Yanafurahisha. Neno hili limetokana katika habari ya watakaotawala na Kristo miaka 1000 ya amani. Hii miaka 1000 ya amani ni miaka ipi? Je, ni zama zipi hizi? Tunapoanzia katika hii aya ya kwanza katika sura ya 20, tunaanza kwa kuona kwamba malaika anasema yeye mwenyewe Yohana kwamba kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mikononi mwake. Je, baada ya kushuka na hivyo vitendea kazi akafanya nini? Tazama, malaika huyo akamkamata yule joka wa zamani, ambaye joka huyo ni nani? Ambaye joka huyo ni Ibilisi. Na baada ya kumkamata, tazama, akamfunga ama akamtupa huko kuzimu, akamfungia huko ili asipate nafasi ya kuwadanganya waamini. Kwa nini anafungwa na anatupwa huko kuzimu? Kwa nini? Ili hali asipate nafasi ya kuwadanganya wanadamu. Na kwa kipindi hicho sasa ndipo injili ipate kuhubiriwa kwa kila mwanadamu. Lakini hiyo injili itahubiriwa na akina nani? Hiyo injili itakuja kuhubiriwa na hawa wanaotajwa katika aya ya 6. Heri na watakatifu hao ambao wamepata kushiriki katika ufufuo wa kwanza. Je, ufufuo wa kwanza ni upi? Je, ufufuo wa kwanza utatukia lini? Ufufuo wa kwanza utatukia punde tu Kristo atakaporudi. Punde tu Kristo atakaporudi. Wale walioyaishi maisha yao kwa ulinganifu basi ndio watakaonyakuliwa kwenda kwenye harusi ya mwana kondoo miaka 3.5. Baada ya hapo sasa ndio wanakuja kutawala na Kristo kama wafalme na makuhani. Wapendwa, hili ni jambo ambalo hatujalizoea, tukijiuliza, je, hao watu wote watakaokuwa wamenyakuliwa sasa leo itatukia ndio wanarudi kutoka kwenye sherehe yao ya kujipongeza miaka 3.5, wote wanakuja kama wafalme na makuhani. Je, kuna taifa gani ambalo lina wafalme watano kwa mpigo? Ni taifa lipi lenye marais ongee kivyepesi wawili kwa mpigo, kwamba huyu ni rais wa Zimbabwe na huyu ni rais wa Zimbabwe, wote wanashirikiana katika kuliongoza taifa lao? Iliwahi kutukia? Nisijue. Japo wengi wanasema Tanzania ndiyo yenye marais wawili, na rais huyu na ina rais huyu. Wapendwa, rais wa Tanzania ni mmoja, sawa, ijapokuwa walio wengi tunafahamu kwamba tuna marais wawili. Sasa katika nyakati hizi hawa wote ambao watakuwa ni washindi, sisi sote ambao tutakuwa washindi, basi tutakuja kutawala na Kristo miaka hiyo 1000 ya amani. Lakini jukumu tutakalokuwa nalo katika hicho kipindi cha miaka 1000 ya amani ni jukumu la kuhakikisha tunamtumikia na kutawala pamoja naye. Sasa tutawezaje kumtumikia na kutawala pamoja naye kwa zama zile, iwapo leo hii tumeshindwa kumtumikia katika namna yenye kumpendeza? Na watu nilikuwa naongea nao juzi, nikasema jana, nikasema waamini walio wengi tunafikiri, na mimi ni muamini, tunafikiri kwamba kumtumikia Kristo basi ni kuwa kuhani, ni kuwa shemasi. Yaani tunafikiri kwamba kiwa katika namna hiyo basi ndipo unaweza kumtumikia Mungu. Tofauti na hapo huwezi kumtumikia Mungu. Walio wengi tunaamini hivyo ama tumeelewa hivyo, lakini nipende kuwafungua kwamba Kristo mwenyewe anapata kutaja, anasema shambani mnamo mavuno mengi, lakini watendaji ama wavunaji tazama ni wachache. Anahitaji sote tushiriki katika kumtumikia, na hapo tunajiandalia mazingira yaliyo mazuri kwa ajili ya kuja kutumika naye katika ufalme wa amani. Tunatumikaje? Tunamtumikiaje Kristo katika namna yenye kumpendeza? Tunamtumikia Kristo kupitia kumwabudu kwetu. Kwa kumwabudu Mungu tayari tumemtumikia. Hapo na kufunua kwamba utambue kwamba wewe mwenyewe unamtumikia Kristo. Kwa kumwabudu kwetu tayari tumemtumikia Kristo. Lakini sio kumwabudu tu, kwa kutoa dhabihu zetu tayari tumemtumikia Kristo, ambapo dhabihu hizo zipo dhabihu za kiroho, lakini zipo dhabihu za kimwili. Dhabihu za kiroho waweza kujitoa kwamba mimi nimejitoa kuwa shemasi nimtumikie Mungu katika namna hiyo. Hiyo ni mojawapo ya dhabihu za kiroho. Haujatoa mali ulizonazo ambazo zinaonekana ukazileta katika kusanyiko ili watu wote wazione na waseme hakika huyu amemtolea Mungu. Hizo ndizo dhabihu za kiroho. Umeamua ndani ya nafsi yako kwamba mimi nimeamua kumtumikia Mungu katika namna ya kumwimbia. Hiyo ni dhabihu ya kiroho. Umejitoa ukasema mimi nimeamua kuwafundisha watoto wa Sunday school, shule ya Jumapili, au nitapambana nao. Hapo umejitoa dhabihu ya kiroho. Lakini umeenda mbali zaidi ukasema sasa mimi nitahakikisha mazingira ya nyumba ya Bwana yanakaa katika hali ya usafi. Haitotokea siku hata hii moja mazingira yanayotuzunguka yawe katika hali ya Kutopendeza ikiwepo, tayari umetoa dhabihu ya kiroho. Wapendwa, zipo dhabihu nyingi za kiroho ambazo tunapata kuzitoa, lakini zipo dhabihu nyingine ambazo ni za dhahiri, ambazo ni za kuonekana, ambazo ni za matoleo yetu na sadaka mbali mbali. Lakini pia lazima tutambue kwamba kujitoa kwa ajili ya kushuhudia Injili ya Kristo, kujitoa kwa ajili ya kumshuhudia Kristo mbele ya watu wote, pasina mashaka, pasina woga, pasina wasiwasi, kwa ujasiri, hiyo nayo ni dhabihu ya kiroho. Lakini pia dhabihu nyingine ambayo hatuijui, lakini pia ni dhabihu ya kiroho, ni kuhakikisha tunaishi kwa upendano, tukisaidiana sisi kwa sisi. Hiyo pia ni dhabihu ambayo wewe na mimi hatujapata kuijua kama ni dhabihu. Wapendwa, katika mwaka huu tunaoanza, leo ni Jumapili ya kwanza katika mwaka 2025. Sasa niwakaribishe katika kuanza mwaka huu. Tuanze mwaka huu kwa kumtumikia Mungu. Tuanze huu mwaka kwa kumtumikia Kristo ili tuje tupate kutawala naye. Tutatawala naye kwa kuendelea kuishuhudia hii Injili kwa watu wote katika zama hizi, lakini katika zile zama za miaka 1000 ya amani. Sasa tunapoanza mwaka, Roho wa Mungu akaniambia kwamba kunayo sababu ya kuzidi kuangalia nyendo zetu na tuzirekebishe ili tuanze mwaka vizuri. Katika Injili ya Marko sura ni ile ya 7 aya ya 22, kuna matendo ambayo yamepata kuwekwa dhahiri, ambayo hayo tukienenda kwayo basi hatutoweza kumtumikia Mungu, hatutoweza kumtumikia Kristo na hatutapata kutawala pamoja naye. Neno la kwanza katika hiyo aya 22 ni wizi, lakini amepata kulitaja kama wivi. Jambo la pili, uuaji. Jambo la tatu, uzinzi. Jambo la nne, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi na upumbavu. Kwa hayo mambo tukienenda kwayo, hatutoweza kumtumikia Mungu katika namna yenye kupendeza na hatutoweza kumtumikia Kristo katika namna yenye kupendeza, na kamwe hatutopata kutawala pamoja naye. Sasa katika haya mambo yote niliyopata kuyataja, nisijue ni lipi ambalo wewe mimi linanigusa moja kwa moja, lakini mimi nimeonelea katika haya yote nikabeba hili moja, na wewe beba hili. Umebeba lipi? Umebeba lipi? Umebeba lipi? Wengine wanasema rudia, tuokote moja. Ulilobeba ni lipi ndugu yangu? Mimi katika yote nikabeba moja, katika kumtumikia Mungu nikabeba moja ambalo ni kiburi. Katika haya yote niliyopata kuyataja, nimebeba hili moja ambalo ni kiburi. Wapendwa, kuna nasaha nyingi ambazo watumishi wamekuwa wakitupatia. Sasa leo mimi nitawapeleka katika nasaha ambazo ziko humu. Huenda tunapoanza mwaka tukazisadiki zaidi ya nasaha za watumishi wanazotoa. Katika kitabu cha Mithali, Agano la Kale, sura ya 16 aya ya 5, neno la Mungu lasomeka hivi: kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana, hakika hatakosa adhabu. Kila mwenye kiburi.
Ni chukizo machoni pa Bwana na kamwe hatokosa adhabu. Lakini katika Mithali hiyo hiyo sura ya 29 aya ya 23 bado tunapatwa kukanywa kivingine. Kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Nimesema nimebeba kitu hiki kimoja ambacho ni kiburi. Mithali hiyo hiyo 16 aya ya 19. Afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na maskini kuliko kugawanya nyara pamoja na wenye kiburi. Waraka wa pili wa Timotheo sura ya 3 aya ya 2. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wao wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi. Nimesema mimi nimebeba neno hili moja, wenye kiburi. Katika maeneo mengine anasema wenye macho ya kiburi. Sasa nikawa najiuliza, wenye macho ya kiburi, yaani binadamu wa kawaida unawezaje kuwa na macho ya kiburi? Nikawa nafikiria, au mtu akianza kuangalia hivi, yaani akikuona fanya hivi, au labda akikuangalia hivi, basi hayo ndio macho ya kiburi. Nisijue, lakini nalitamani nipate kuelewa macho ya kiburi. Sasa moyo wa kiburi tunauelewaje? Moyo wa kiburi ni wa namna gani? Wapendwa, katika kumtumikia Mungu, katika kumtumikia Kristo, lazima tuhakikishe kwamba tunapoanza huu mwaka, basi tuhakikishe tunaachana na kiburi. Tumekuwa na kiburi mara nyingi, wewe na mimi. Kwani kiburi ni nini? Wazazi wangu ninyi ambao ni wakongwe kidogo, kiburi ni nini? Kiburi ni kuru. Kiburi ni ikuru. Yaani ikuru ni mahala patakatifu, huko ndio kiburi. Wapendwa, kiburi katika namna nyepesi ni kwamba ni kutotii. Yaani umesikia lakini haujasema kwamba mimi uliyosema sitaki au sitayafanya, lakini ndani ya nafsi yako kwanza na hivyo wanavyotuambia. Wapendwa, nataka niwaoneshe kwamba yawezekana tuna kiburi au wakati mwingine hatuna kiburi. Katika miaka iliyopita, katika kusanyiko jirani ambapo mimi ninahudumia, sio hapa, niliwahi kutoa matangazo na makuhani na mashemasi wakatoa matangazo, jamani, tunapoingia ndani ya kusanyiko lazima tuhakikishe tunajaza nafasi za mbele zote zijae, ili wanaokuja baadaye wakae nyuma. Lakini nikawaona baadhi ya watu ndani ya nafsi zao wakawa wanasema, yani nimeshachagua nafasi yangu, naweza nikatoka hivi. Sijasema kwamba hao walikuwa na kiburi. Sijasema. Lakini pia katika kusanyiko lile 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 nikakuta mazingira hayakuwa katika hali ya usafi. Lakini wakatangaza, jamani, sasa mazingira yetu mnayaona sio safi. Sasa imetupasa tujitoe katika kuyaweka katika namna ya usafi. Lakini wengine wakasema, abena mani beje bakore. Walio na nguvu na wafanyeje? Na wafanye. Mwingine anasema, yani mimi niache shughuli zangu niende kanisani kufanya usafi, mimi na suti yangu hii na kiatu cha na kia aha, mimi wapi wataenda wengine.
Kibara batakozire bagire ki? Babireke. Mimi nitakachokifanya nitajitahidi kuwahi siku ya ibada, nikae kwenye nafasi yangu, tena nitatafuta kiti ambacho ni safi nikae. Wapendwa, hao niliwaona katika mwaka ule ambao tumeumaliza. Leo tunauanza mwaka mpya 2025. Niombe wale watu twende tuwapelekee habari kwamba Mungu hapendezwi na watu wenye moyo wa kiburi. Mungu anasema ni afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu kuliko kuwa na moyo wenye kiburi. Wapendwa wana Mungu, zipo namna nyingi, zipo namna nyingi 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 ambavyo yawezekana wewe na mimi katika kumtumikia Mungu tumekuwa na kiburi. Ndiyo maana hatujaufikia ustahili wa kumtumikia namna inavyostahili. Wapendwa, niwaombe tunapoanza huu mwaka tujiandae kutumika ndani ya kanisa, tujiandae kutumika katika maisha ya Kikristo, tuwajiandae vikamilifu kumtumikia Mungu katika namna yenye kumpendeza. Wapendwa, niombe haya machache yazidi kutujenga na Bwana atubariki sasa na hata milele. Amen.
Amen.
Ninao utumishi mwingi, lakini wanakwaya nitawakaribisha kwa wimbo mmoja, mtaniwia radhi maana mmejiandaa kwa nyimbo mbili. Halafu nitamkaribisha Kuhani Milembe kwa ajili ya kutuhudumia angalau kwa uchache. Karibu kuhani.
Ndugu wapendwa, kaka na dada katika Kristo, nami nichukue nafasi hii kuwakaribisha katika ibada ya leo, lakini zaidi ya yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa neema mimi na wewe kuonekana katika madhabahu hii iliyo hai. Lakini zaidi ya yote nipende kumshukuru mtangulizi wetu, kiongozi wetu wa ibada, kwa yale yote aliyotufundisha tunapoendelea kuzihesabu siku za mwaka huu 2025. Hakika nimeshuhudia ukuu wa Mungu na utukufu wake, kwa maana kama tulivyokwisha kufundishwa kwa ibada ya tarehe 1 ya kwamba Mungu anahitaji kuwa pamoja nasi kwa mwaka huu, ya kwamba Mungu anahitaji kutupa furaha, ya kwamba Mungu anahitaji kutuinua na kutuvusha. Basi leo tumepaswa kujua ni mambo gani tunatakiwa tutende kwa mwaka huu 2025. Wakati kasisi wa kusanyiko la Nyabwegira, ambaye pia ni kiongozi wetu wa ibada ya leo, alipokuwa anatufundisha juu ya habari ya utii, nikakumbuka kisa cha mtu mmoja aliyejulikana kwa Sauli. Sauli alikuwa ni mtu aliyechaguliwa na wana wa Israeli, lakini Sauli alikuwa ni mtu aliyetumika kama mfalme wa Israeli katika nyakati zile.
Sauli alivyomuona Samueli amechelewa kuja kwa ajili ya masuala yanayohusu ibada, Sauli aliamua kutoa sadaka mwenyewe, lakini lile jambo lilikuwa ni chukizo mbele za Mwenyezi Mungu. Na Mungu akamwambia, utii ni bora kuliko sadaka. Mungu anauhitaji utii zaidi ya sadaka. Na ndiyo maana Yesu Kristo alitii mauti akikirimiwa jina lililo kuu. Kwa utii kwa Kristo ni zaidi ya sadaka ya damu yake. Wapendwa, tunavyoambiwa swala la utii, hiyo ndiyo sadaka iliyo kuu zaidi. Anasema utii ni bora kuliko nini? Sadaka. Lakini amenikumbusha kisa kimoja ambacho kimenitokea wiki hii, nafikiri ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ilikuwa ni katika maono tu ya kawaida. Ilikuwa ni asubuhi kama saa 11. Kasikia Roho na Bwana ananiambia kuna mtumishi fulani ambaye hahudumii mahali hapa, unatakiwa uende umuone asubuhi ya leo. Hiyo ni saa 11 inaelekea saa 12. Nikaanza kuwaza, hivi asubuhi ya sasa hivi unafunguaje nyumba ya mtu? Hatujawahi kuona na zaidi ya mwaka mmoja. Yaani unaenda kwa mtu asubuhi. Anza kujiuliza, Mungu inakuwaje? Yaani asubuhi mimi niende kwa mtu? Kama anaanza kujibizana na Mungu. Neno likaja. Akasema basi Bwana ataenda jioni tu. Nikaanza kufikiria, Mungu, nitaenda jioni tu, hata kama umeniambia niende, lakini nitaenda jioni. Roho akaniambia, utii wowote unaopata kwa kuchelewa, utii wowote unaofanya kwa kuchelewa ni kutotii. Yaani leo hii tumeambiwa tuje kwenye ibada saa 2. Umekuja saa 2 dakika 5. Maana yake hiyo ni kutokufanya nini? Kwa kutii. Sasa katika kuwaza hivyo, Roho akawa ananiambia utii wowote ulioufanya kwa kuchelewa ni kutokutii. Umeambiwa leta zaka na mavuno yako kwa kila wiki, kwa kila mwezi. Umeleta kwa kuchelewa, maana yake ni kutokufanya nini? Asubuhi kulipokucha, kawa nawaza niende. Bahati nzuri nilikuwa na siku sijamuona, lakini nikasema basi potelea mbali, yoyote anayepitia sijui, lakini ngoja niende. Kumbe mtu yule ni zaidi ya miezi 4 tangia mwezi wa 9 hajawahi kutoka ndani. Ni mtu aliyeuguliwa kwa kipindi kirefu, na kuna sadaka Mwenyezi Mungu alikuwa ameniambia niipeleke mahali pale. Nilipofika katika malango hayo, ndipo nilipogundua Mungu anapokuambia kwa habari ya kufanya, ukichelewa kufanya, ujue anakuondolea nini? Kiti chake cha ufalme. Bahati nzuri nilipofika maeneo yale, nilipata kufahamu ya kuwa Mungu anapotutuma tuifanye kazi, tusikie kila anachotuambia. Yawezekana hujapata nafasi ya kumsikia Mungu, lakini leo hii Mungu anasema na sisi watumishi wake tukwambie wewe yale ambayo yanafanya nini, yanatupasa. Na ukija kuangalia ila asubuhi nilipofika nyumbani kwake, kile kiasi ambacho Mungu alikiagiza nikipeleke ndicho kiasi walikuwa wanakingojea kwa ajili ya matibabu yake ya siku hiyo. Kwa utii wowote kwa kuchelewa ni kutokutii, lakini utii ni zaidi kuliko sadaka. Bwana awabariki leo na hata milele. Amen.
Amen. Utii ni bora kuliko dhabihu. Kuna namna nyingi tu ambavyo imetupasa tutii katika kumtumikia Mungu. Tutengeneze mazingira mapema ya kutumika ili Bwana atupatie kibali. Kuna ibada ya vijana kwenye kusanyiko. Ni kusanyiko langu lile Nyabwegira, mara moja moja mwe mnanitembelea. Walio wengi wanasubiria mimi kuhani wa kusanyiko ndiye niende kuratibu, hivi kuni zipo? Hivi maji yako wapi? Haya. Hivi wanaopika ni akina nani? Ni fulani. Wanasubiri nichague, wewe ndio upike, wewe na wewe na wewe. Tunatumikaje ndani ya Kristo? Tunamtumikiaje Kristo? Wapendwa, hebu tuzichunguze hizo namna za kumtumikia Mungu na tubebe baraka zake. Kwaya tafadhali, karibu kwa wimbo mmoja. Karibu kuhani wetu wa kusanyiko, kasisi wetu wa kusanyiko, kwa Dakika angalau isiyozidi 20. Asante sana.
Wapendwa sana waimbaji, tunawashukuru sana kwa wimbo huo mzuri. Ndugu zangu wapendwa sana katika Kristo, akina kaka na dada ambao tumekusanyika asubuhi ya leo katika ibada hii ya kwanza, ninapenda kuchukua nafasi hii kwa kweli kuendelea kumshukuru Mungu kwa ajili yenu nyote mliokusanyika mahala hapa, lakini kuchukua nafasi hii pia kuendelea kuwakaribisha nyumbani mwa Bwana, na hasa kama hata tuna wageni katika imani ambao tumejumuika nao asubuhi ya leo. Lakini mshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai ambacho ndicho kitu kilicho kikubwa zaidi ya vitu vyote tulivyo navyo katika ulimwengu huu. Wako watu wakubwa sana walitamani afya, ijapokuwa walikuwa na fedha, wana mali, lakini kwao haikuwezekana. Wengine walikuwa na vyeo, ni marais wa nchi, mnakumbuka, lakini kwao wakati mwingine haikuwezekana. Kwa hiyo Mungu katika maisha ya hapa duniani, kitu anachotupa kikubwa sana cha kuweza kumshukuru kila wakati ni uhai, kwa sababu kuanzia uhai ndiko yanakozaliwa mambo mengine ambayo yanaweza yakafuata. Lakini endelee kuwapongeza na mwaka mpya wale hasa ambao tulikuwa hatujaonana, na waendelea kuwatakia heri katika mwaka mpya 2025, na leo ikiwa ni ibada ya kwanza kabisa kwa mwaka huu. Lakini ndugu zangu wapendwa sana, kaka na katika Kristo, somo ambalo tuko tunasimama nalo asubuhi ya leo linasema kutumika na kutawala pamoja na Kristo. Sitatoka mbali sana na somo, lakini vile vile viongozi wetu walioweza kututangulia, kiongozi wetu wa ibada, lakini pia na kuhani wetu wa kusanyiko, kwa namna ambavyo waliweza kusimama wakazalisha kitu kingine ambacho nimekielewa, kitu kinachoitwa utii, kitu ambacho katika kujifunza na walivyotufundisha wakatuonyesha kwamba utii ni bora kuliko kitu. Yesu Kristo unapokwenda kutumika pamoja naye lazima kuweze kuwepo na kumtii. Leo hii kwa mfano tukisema katika nchi ya Tanzania, wale ambao wanatumika na mamlaka iliyoko madarakani kama ni rais, lazima wataweza kumtii. Rais akiwateua, rais akiwaagiza, rais akiwaelekeza. Juzi niliona mfano mmoja, kiongozi wetu wa ibada. Kuna waziri fulani, waziri wa maji, alikuwa sehemu na ambayo ni mbali sana na eneo jingine ambalo alielekezwa kwenda kuona changamoto ya maji ambayo ilikuwa imeripotiwa na mwandishi fulani wa habari. Hayakupita zaidi ya masaa 24 alikuwa amefika eneo lile, na kama mnavyojua wakati mwingine kusafiri, changamoto za barabara na nini, lakini haraka sana anatii kwa sababu iko mamlaka ambayo imemweka na aweze kutumika pamoja naye. Katika ulimwengu huu kama Wakristo tunayo mamlaka ambayo ni Kristo, ambaye huyu Kristo tunatumika pamoja naye katika ulimwengu huu, na tunayemtumikia ni Mungu wetu aliye juu mbinguni, ambaye yeye huyo ametuweka akituchagua kila mmoja akiwa nalo kusudi. Lakini katika kutumika katika maisha ya Wakristo, kuna watu ambao wanaweza wakatumika na Kristo, kuna watu ambao wanaweza wakatumika vivyo hivyo bado na shetani, kwa sababu hata shetani kwa uelewa wangu huwa anauita uelewa mdogo, huwa na watu wanaotumika nao, yani atashirikiana nao na watafanya kazi kwa pamoja, na kazi ile sio kwamba haitakwenda, itakwenda kama ambavyo kazi za Mungu zinatumika pamoja na watu zinakwenda. Na shetani anaweza akatumika na watu katika maisha hayo hayo ya Ukristo. Mwaka 2025 neno letu la kwanza ambalo lipo katika Jumapili takatifu ya kwanza na ibada ya kwanza ya asubuhi ya leo linatutaka kila mmoja wetu aliyeko mahala hapa kuisikia sauti hii ya kwamba sasa leo hii kunao wito ambao tumepewa kupitia neno ya kwamba Tunatakiwa kutumika pamoja na Kristo. Bwana na awabariki. Amen. Amen.
Wapendwa wana wa Mungu, lazima tukubali kutumika na Kristo ili tuweze kutawala pamoja naye. Lakini pia tunaweza kuchagua kutotumika na Kristo ili tusisumbuke kutawala naye, tusisumbuke kuwa wafalme na makuhani ambao wanaenda kuieneza Injili. Timulimwe abakweganyirira takwenda busumbufu, hatupo, tupo. Tuchague kilicho bora na kilicho chema kwetu, kwani katika aya ya 7 anaendelea, ukimalizia somo letu lilipotokea, anaendelea kutuambia kwamba tazama, baada ya hiyo miaka, katika kipindi cha miaka hiyo, wakati injili inaendelea kuhubiriwa kwa kila kiumbe, wale ambao watakuwa ni washindi wanaendelea kutumika na kutawala. Baada ya hicho kipindi, shetani atafunguliwa apate kujaribu tena. Wapendwa, kama tukifa bila kuyaishi maisha ya utakatifu, basi tutambue kwamba hatutopata kibali, ama yawezekana tiketi yetu ikawa ni moja kwa moja jehanamu. Lakini tukifa tumeyaishi maisha ambayo ni ya utakatifu, basi Kristo atakaporudi atatufufua. Na huu mtihani shetani atakapofunguliwa kwa mara nyingine kuwajaribu, huo mtihani kwetu hautokuwa na nguvu, kwani tumemshinda mara nyingi, tumeshinda na kushinda. Lakini huo mtihani utakuwa ni wenye nguvu na utawashinda wale ambao watakuwa sio sehemu ya walionyakuliwa katika ufufuo wa kwanza, lakini na wengine ambao wamezaliwa katika kipindi cha miaka 1000 ya amani. Hao mtihani huo shetani atakapofunguliwa kujaribu tena, lazima uwalambe, lazima uwakome. Wapendwa wana wa Mungu, tunayo mengi ya kuzidi kujifunza katika ibada yetu ya leo, lakini niombe tujitahidi sana tutumike katika kanisa, tumtumikie Kristo na tuwe tayari kutawala pamoja naye katika ufalme wake wa amani, na baada ya hapo twende kuishi na Mungu milele na milele. Bwana awabariki sasa na hata milele. Amen.
Amen.
Tujitafakari wapi tumemkosea Mungu, namna gani imetupasa kumrudia. Jirani yako aliyekukosea msamehe, ili nawe upate fursa ya kuomba msamaha kwa Mungu. Wakati tukijitafakari, tutaimba wimbo nambari 104, ubeti wa pili, kiti chako cha rehema. Na baada ya hapo nitaomba kusanyiko tusimame na tusali sala ya Bwana kwa namna alivyotufundisha.
Kiti chako cha rehema
Niombe tusimame na tusali sala ya Bwana. Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe
Ninawatangazia habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa, amani ya yule aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen.
Amen.
Mpendwa Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante kwa tangazo la msamaha tulilopokea. Tazama, inaturudishia uhai ule tulionyang'anywa, lakini pia kupitia msamaha huu tuliopokea, tazama, tunalo sadikisho la kwamba sasa tu safi, sasa tu tayari kwa ajili ya kumlaki mwanao punde tu atakapokuja. Lakini zaidi, zidi kutuwezesha kushiriki inavyostahili, tupate nguvu za kukaa ndani ya Kristo na Kristo akae ndani mwetu, ili tuweze kuwa sehemu ya malimbuko pale tu atakapokuwa amerudi. Naomba hayo mengi zidi kutujalia, ni katika jina la Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Katika ibada yetu ya leo tutakuwa na sakramenti ya ubatizo mtakatifu. Basi niombe aliyeandaliwa kwa ajili ya kuendelea na kipengele hicho, basi afike hapa na kuendelea. Karibu.
Niombe kusanyiko tafadhali tuketi. Tafadhali nitaomba sasa, kama kiongozi wetu wa ibada alivyoweza kueleza, yule aliyeandaliwa aweze kuja mbele, au wale walioandaliwa kwa ajili ya kupokea sakramenti hiyo ya ubatizo mtakatifu. Lakini wakati wanakuja mbele ama anakuja mbele, katika vitabu vyetu vya nyimbo tutafungua wimbo nambari 97, tutaimba fungu la kwanza, nasikia sauti yako e Bwana. Nasikia sauti yako e Bwana, yaniita nitakaswe kwenye damu yako. Nakuja Bwana, nakuja kwako, nioshe kwa damu yako ya Kalvari. Ndugu zangu wapendwa sana katika Kristo, kama tunavyoona na taratibu zetu za kanisa la mitume, tunacho sasa kipengele ambacho tunakiendea ni cha ubatizo mtakatifu, ikiwa ni sakramenti ambayo inatolewa kwa watu walio wazima, lakini watoto pia, wale wote ambao inawezekana wana wazazi ambao wamehiari kwa ajili ya kuja kuipokea hiyo sakramenti ya ubatizo mtakatifu. Mbele yetu tunaye mtoto ambaye ameletwa. Kwanza kabisa nianze kwa kukupongeza, sio nikisema nakupongeza mke wangu kwa ajili ya mtoto huyo uliyempata. Inawezekana nikawa nawachekesha, lakini mtanisamehe. Inawezekana sijapata nafasi ya kumpongeza vizuri. Sasa hata hapa uzuri tena ni kwenye madhabahu ya neema, nikimpongeza kwa staili hiyo nayo inakuwa ni nzuri sana. Hongera sana kwa zawadi hiyo ya mtoto. Lakini nikukaribishe sasa katika madhabahu ya neema. Hapa nasimama kama kasisi na kuhani ambaye nakwenda kuitoa hiyo sakramenti ya ubatizo mtakatifu. Kwanza kabisa, kwa faida pia ya waumini, lazima tuendelee kutambua ya kwamba watoto ni zawadi ama ni tunu kutoka kwa Mungu ambayo inapaswa kuthaminiwa. Lakini kama sisi wazazi tunao wajibu wa kuwalea watoto katika imani ya Kristo kama inavyotangazwa katika kanisa la mitume. Na ubatizo mtakatifu wa maji ni tendo la kwanza la msingi la neema ya Mungu wa Utatu kwa mwanadamu. Na kupitia ubatizo mtakatifu lazima tuendelee kutambua kama waumini wote kwa pamoja kwamba mtu huoshwa kabisa ile dhambi ya asili, na baada ya ubatizo anajumuishwa katika kanisa la Kristo. Sasa nitaomba kusanyiko tuweze kusimama wakati sasa aliyemleta mtoto anaweza kukiri hiki kiapo. Mpendwa mzazi, nakusihi sasa mbele za Mungu na mbele za kusanyiko. Je, unamwamini Yesu Kristo na ni shauku yako kumlea mtoto kwa kulingana na imani ya wakimitume wapya?
na kuendeleza malezi yake ya kiroho katika imani hii na kumfundisha kudumu kuwa mwaminifu kwa Bwana? Basi kama ni hivyo, kula kiapo hiki kwa kusema ndiyo yenye kusikika. Basi kusanyiko tuiombee ndiyo yake. Mtakatifu Baba yetu Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya zawadi ya mtoto huyu ambaye ameletwa mbele zako katika madhabahu ya neema. Tazama, Mungu sasa amesikia kiapo cha mzazi huyu ambaye ameomba mtoto wake aweze kupokea sakramenti ya ubatizo mtakatifu wa maji. Tunaomba baraka ya Mungu juu ya kiapo hiki, na tunaomba mzazi awe na nguvu na uwezo wa kukitunza kiapo hiki. Amen.
Amen.
Niombe kusanyiko tuketi. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa maji haya na kuyaweka wakfu kwa ajili ya tendo la ubatizo mtakatifu. Amen. Briana, na kubatiza katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kupitia tendo hili takatifu, Mungu ameosha ile dhambi ya asili. Sasa umejumuishwa katika mwili wa Kristo na hivyo katika kanisa la Kristo. Kusanyiko tafadhali tuendelee kutulia wakati tunaomba baraka ya ubatizo. Mungu Baba na sasa amekupatia neema ya kuongoza katika njia ya wokovu na ukombozi wa kweli, na amekupokea wewe katika upendo wake. Yesu Kristo ameyatoa maisha yake kama dhabihu kwa ajili yako, na amekupatia nafasi ya kuingia katika ushirika mtakatifu na baraka zote katika nyumba ya Mungu. Amekupatia amani yake. Roho Mtakatifu anataka kukuumbia moyo mpya kulingana na tabia ya Kristo, na anakulinda katika njia yako ya maisha na imani. Baraka ya Mungu Baba iambatane pamoja nawe, amani ya yule aliyefufuka iwe nawe. Amen. Amen. Hongera sana. Si vidole viko karibu, si ni mkono au vidole viko mbali. Huwa napenda kwa mbali, kwa hiyo nafasi. Hongera sana. Haya, sababu utachukua nafasi. Basi kwaya tupate wimbo fungu moja wakati tunakwenda kujiandaa kwa ajili ya ushirika mtakatifu.
Niombe kusanyiko tusimame. Na sasa tutasherehekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa. Tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na milele ya Yesu Kristo, kwa maana Bwana aliutwaa mkate na divai na akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapoula mkate huu na kuinywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen.
Amen.
Mwili na damu ya Yesu inatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatolewa kwa ajili yako.
Amen.
Kusanyiko, naomba tukae.
Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana kwa kifo chake, kufufuka kwake na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Wakina mama wenye watoto wadogo ambao hawajaanza kula wenyewe, mtakapokuja mbele mtakuja na watoto hao mkiwa mmewabeba ninyi wenyewe kwa ajili ya kupokea ushirika mtakatifu ambao utakapopokelewa utakuwa ni kwa ajili ya nafsi mbili, kwa maana ya kwamba mama pamoja na mtoto. Basi wakati tunaisherehekea meza ya Bwana, kwenye wimbo ulioandaliwa ni wimbo nambari 95 katika vitabu vyetu vya nyimbo, Kweli ni Neema. Basi nitaomba wanakwaya tuweze kutuni wimbo huo.
Tumalizie ibada yetu kwa maombi. Nitaomba kusanyiko tusimame.
Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, mwingi wa rehema, mfalme wa wafalme, tunayo kila sababu ya kuja mbele zako kwa moyo wenye shukurani, kwa moyo wa unyenyekevu, kwani hiyo ndiyo namna itustahilio kukupendeza kwa kukushukuru, kwani sisi wanadamu hatuna chochote cha kukulipa kwa kadri ya mapendo yako ambayo unazidi kuyatoa kwetu Bwana. Tazama, tulipoianza ibada hii tulijikabidhi mikononi mwako, na hakika Bwana umepata kunena nasi. Hakika Bwana umepata kujidhihirisha juu ya madhabahu yako iliyo hai. Hakika Bwana tunakushukuru kwa neno ambalo tumepata kulipokea siku ya leo, tunapoanza mwaka rasmi, ikiwa ni Jumapili ya kwanza katika mwaka huu mpya 2025. Bwana, tunakushukuru kama waamini na tupo tayari kutumika katika maisha yetu kama Wakristo, lakini tupo tayari kulitumikia kanisa na tupo tayari kudumu katika kutumikia wewe. Tujalie Bwana tutumike namna yenye kukupendeza, ili basi tukafae kutawala pamoja nawe katika miaka elfu ya amani ambayo Bwana umetupatia kama ahadi. Mungu mtakatifu, tunafika mwisho wa ibada yetu, lakini sio mwisho wa mahusiano yetu nawe. Tazama, punde tu tutatawanyika, kila mmoja kurudi nyumbani kwake. Hivyo tumefanya kwa kiasi, tumekuwepo nyumbani mwako ni kwa kiasi, na tazama tutarudi kuendelea na majukumu mengine. Mungu Mwenyezi, tupatie kibali tutokapo mahali hapa kurudi makwetu, tukaenende katika njia za unyofu, tukaenende na amani yako. Wewe ukatembee nasi, ukaishi Bwana, yaweke makao katika familia zetu, weka makao katika malango yetu, weka makao Bwana katika mfumo mzima wa maisha yetu, ili kutumika kwetu kukawe ni kwa kufaa kwa ajili ya kurudishia sifa na utukufu. Mungu Mwenyezi, pokea shukurani za wanao waliokutolea kwa ajili ya kazi ya wokovu. Bwana, zipatie kibali machoni pako, lakini kupitia matoleo hayo fungua madirisha na milango ya baraka Bwana kwa wana wako. Wabariki mijini, wabariki na mashambani, wabariki Bwana katika uzao wao, wabariki katika ndoa zao, wabariki wale vijana ambao bado wanaendelea na masomo, zidi kuwapatia hekima na maarifa, wakaelimike katika namna yenye kufaa na yenye kupendeza. Lakini zaidi ya yote Bwana, zidi kuwabariki wana wao katika vipato vyao, kila mmoja kwa namna anavyojishughulisha kukidhi mahitaji yake binafsi, kukutumikia wewe na kuwatumikia wanadamu wenzetu. Basi Bwana, usitupungukie. Mungu Mwenyezi, tazama tunazidi kuwakabidhi mikononi mwako wana wako walioko mahali hapa na wengine walioko nje ya kituo hiki. Bwana, wote wanaoteseka na kusumbuka na maradhi, wewe ndiwe mponyaji, wewe ndiwe muweza wa yote, wewe ndiwe tabibu. Kwa mamlaka ambayo umeyaweka ndani mwetu, tunakemea kila aina ya ugonjwa ambao Bwana wewe hujaupatia kibali machoni pako, lakini kwa ugonjwa ambao umeupatia kibali machoni pako, tazama umeweka nyakati, umeweka zama. Kunako zama za kuanza kwa ugonjwa, lakini kunako zama za kukata. Basi tunaomba uponyaji wako Bwana ukapate kuthibitika juu ya wana wako wanaosumbuka na matatizo mengine mbalimbali ambayo Bwana hatujapata kuyataja. Wewe yaangalie na uyaingilie kati, hakikisha unakuwa suluhisho ili wana wako wote wakawe na amani yako, wapate fursa na mwanya wa kukutukuza ndani ya familia zao, ndani ya kaya zao na hatimaye katika kusanyiko. Mungu Mwenyezi, tunazidi kukukimbilia wewe, tutazidi kukukimbilia wewe, kwani wewe ni wa zama za sasa, Ni wazama zilizopita, ni wanazama ambazo tunazitarajia. Mungu, zidi kuwa pamoja nasi, tunazidi kujifungamanisha kwa pamoja na vyombo vyetu vibarikiwa, kuanzia kwa mtume wetu mkuu mpaka kwa ngazi ya ushemasi, ambao wanazidi kuitenda kazi yako na kuliongoza kanisa katika namna yenye kukupendeza. Lakini zaidi ya yote tunazidi kuwaombea hata wapendwa ambao tunashirikiana nao katika kukutumikia. Bwana, usitupungukie, tupatie moyo wa ujasiri na sio wa kukata tamaa, tufanye kuwa vichwa na sio kuwa mkia. Mungu Baba wa majeshi, tunakuomba hayo machache, bila kusahau kuiombea amani katika taifa letu. Zidi kutujalia amani, tuwe na muda kama huu wa kuzidi kuwemo nyumbani mwako mara kwa mara, pasina kuwa chini ya ulinzi wa maaskari, tukijua kwamba jeshi lako latosha. Bwana, tunakuomba hayo machache, tujalie yaliyo mengi yenye kutufaa na kupendeza, utupatie yote, ni katika jina la Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen. Naomba kusanyiko.